Welcome back again to PortMore Daily Report, the home of untold stories. Ladies and gentlemen, Kipchumba Murkomen has been caught red-handed defending police and goons. Anasema ya kwamba hawa magoons mazee ni ngumu kushikwa na serikali juu hawa magoons are being mobilized by powerful leaders, but aliendelea akasema ya kwamba hawa leaders ni opposition leaders ambao wanasema Ruto must go, Murkomen must go. Na my great fans, tunajua ya kwamba hii yote ni uongo, government ndo wana mobilize magoons, my great fans. Na aliendelea akadefend pia police, akasema ya kwamba police ndo waweze kutimua watu kwa rally, ni wananchi ambao wanavuruga police na inabidi polisi watimue watu. Na my great fans, tunajua hii yote ni uongo, ni propaganda tu. Then baadaye Gachagua alikuja aka expose mahali ambapo Murkomen, Raymond Omollo na William Ruto wameweza kufungua offices za magoon za kuoperate hizi vikosi za magoon. So tutaanza na hii video ya Murkomen ndo tukujia Gachagua, ndo nikupeleke step by step uweze kuelewa this story vile mambo inaendelea. Like this video, it automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Inadhuru sana taifa letu, na hiyo shida inatokana na viongozi wako na suit, wanakaa ofisi kubwa kubwa, wanataka vyeo kubwa kubwa, lakini kila siku wanapanga vijana walete vurugu kwa mikutano na walete vurugu katika taifa letu. The greatest threat to national security is not the citizens who are here. It's not even the jobless youth. It is actually those who are wearing suit. They sit in high, high offices. They are seeking high offices in this country, but every day are planning goons and gangs to destroy the security of our country. And they are the quickest ones. Hao wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke, tunataka PS aondoke, serikali imeshindwa. Sasa wacha niulize, askari tumedeploy waende mkutano. Askari yenye wako Kenya sio ati they are idle, lakini tumesanya askari yote ya sehemu moja sub county tunapeleka kwa mkutano. Kufika huko, like I was seeing yesterday in some parts of this country, Western na hapo Kitale na huko Mount Kenya, huko Kiambu, wanaona watu wanakuja wengi na kuvamia wale askari. How do you expect that person to provide security if you as a politician has mobilized thousands of citizens to come with rungus, to come with stones, to come with machetes? How do you even expect the security person to be able to provide security in this country?
My great fans, kama mmevyoweza kusikia Kipchumba Murkomen, ujue ya kwamba pale hivyo Kitale kundi la mavijana lilikuwa limeenda kujisajili kadi pale hivyo voting, but magoons wakaweza kutokelezea pamoja na polisi after kuona vile mavijana wako wengi, ikabidi waweze kustop hao mavijana manze. Na pia unasikia Kipchumba Murkomen vile anasema ni kama anataka pia kustop hizi rallies bana. So hawa watu wanajaribu juu chini vile watafunga ma opposition ama watafunga watu wenye wanapinga serikali manze. Na my great fans, hapa hivyo ndo Rigathi Gachagua anaingilia. Rigathi Gachagua anakuja ana expose manze offices za magoons manze, offices ambayo imeweza kuwekwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omollo ambayo zina operate sasa magoon manze, iko pale hivi Lavington, na akaweza kuexpose vile aliweza kuatakiwa pale hivyo Kikuyu, vile hiyo yote ilikuwa imeplaniwa. My great fans, mkumbuke ya kwamba alikuwa ameatakiwa pale hivyo Kikuyu majuzi. So my great fans, hebu acha tusikie vile Gachagua anavyosema about goons za Murkomen, William Ruto na Raymond Omollo.
Kuna ofisi imefunguliwa pale Lavington na Murkomen na Raymond Omollo. Kazi ya goonism ile yote inaendelea Kenya ndio wanapanga. We no longer have CS Interior and coordination of national government. The CS we have, Kipchumba Murkomen, is the CS for coordination of goons, violence and intimidation. Ile maneno imetokea jana. Huyu mjumbe ya huko alijaribu kupanga goons, vijana ya Wakikuyu, na wakapatia deposit ya 5 million. Usiku vijana wakafanya mkutano na wazee, Wakasema Wakikuyu hawatapiga Wakikuyu tena, wakamrudishia pesa yake. Ndio huyu Ichung'wah akakimbia kwa Murkomen na Kasongo, akasema tukikubaliwa kufanya mkutano Kikuyu tumeisha. Ameisha. Na hata akatisha ya kwamba kama polisi hawamsaidii, he will resign as majority leader. Kasongo was reluctant because he is also a seasoned politician. Alijua hiyo kitu will hurt him. But Ichung'wah threatened ya kwamba asiposaidiwa na polisi ati atawacha kazi. So they gave in to him. The unit that attacked us in Kiambu was not the local police. They are actually complaining. The commanders there are up in arms. It is the same squad that attacked us in Witima Church. A squad of 12 police officers ambaye uchunguzi umefanywa, walionekana walitupiga Witima. Kasongo amesema wasishtakiwe. Murkomen amefufua hiyo unit. The regional commander was transferred to the coast region. Those officers had been transferred to other areas. They were all recalled in Nairobi na sasa wako kazi. Ndio walikuja pale na marisasi na tear gas na kuumiza viongozi na kuumiza wananchi. In fact, tear gas ilianza kupigwa saa 3. Wananchi wa Kikuyu wakavumilia mpaka tear gas ikaisha. And there was no tear gas in Nairobi. Officers have told me in confidence, Murkomen authorized a chopper to go to Nyeri kwenda kutafuta tear gas ya kuleta pale Kikuyu. Now what has happened with Kipchumba Murkomen? Ameweka watu ya jamii yake kila kaunti. Pale Kiambu ameweka county commissioner, various OCPDs and various OCSs. Hao ndio walifanya mkutano wakakubaliana na hiyo unit kutoka Nairobi vile watu watapigwa.
Magoons ni kama wamesha take over this country na polisi hakuna kitu wanafanya. Tumeshuhudia polisi wanashirikiana na magoons, eh? Si video ya kwanza ama ya pili tukiona polisi wakishirikiana na magoons, na hii ni mbaya sana. Like hapo hivyo Kikuyu ya kwamba huyu Murkomen ana defend police, na tukikumbuka hapo hivyo Kikuyu magoons wanakuja asubuhi na kuliko polisi wakuje, bado polisi bado hawajafika. Ati polisi wanakuja saa 7 wakati tu magoons walishafanya mambo zao, then polisi kukuja masaa ya saa 7, polisi ndio wanakuanga wakirusha tear gas my great fans, na mumeweza kushuhudia hata rally za Linda Mwananchi na my great fans, vile tunaelekea hii country, tunaelekea mahali pabaya, na mjue my great fans, bado campaign hazijaweza kuanza rasmi, na mnaona vile mambo imeweza kuchemka. So campaign, hebu jiulize, campaign zikianza rasmi mambo itakuwaje, eh? Damu itaweza kumwagika mingi ama ni aje? Violence itaendelea ama ni aje? Hii violence ita stop, eh? My great fans, mambo inaendelea kuharibika juu ya hawa magoons. Hawa magoons mjue kwamba sasa wanaiba bila uoga wowote, wako na security from the police, na mjue ya kwamba bado polisi hawawezi kuja kuwashika. So hebu kwanza jiulize, kama walikuwa mission ya kwenda, tuseme hapo hivyo Kikuyu, police na magoons walikuwa mission ya kwenda ku stop hiyo rally ya Kikuyu, then hiyo rally iishe. Tuseme Monday hawa polisi wakute huyu mwizi ameiba kitu na uko hivyo mashinani, wanaweza mshika kweli? Na walikuwa marafiki wakati ule, walikuwa rally ya Kikuyu, hawawezi mshika juu ya kwamba walikuwa washajenga urafiki na wanajuanga ile mission wanaenda juu. Pia next watapatana kwa mission ingine ya political. So my great fans, hapa hivi wizi inaendelea kukua mingi sana mazee hapa hivi Kenya, na ni lazima tuweze kuangalia mbele manzee. Hapa hivi 2027, my great fans, chukua kadi, chukua kura manzee, ndo tujue ni leader mgani ambaye tutaweza kumweka huko. Thank you for watching my channel. Continue subscribing, continue liking to show support of my work, and kindly share your opinion here down. Let's meet again. Thank you.